Ndo lilileta kamushikeli kale kule tulivyoenda kule Mbalali kule. Kule tulikokwenda. Yani ndio maana kwanza mimi niwapongeze pia wachezaji wetu. Wachezaji wetu niwapongeze sana. Ukiangalia kwenye kikosi cha leo cha Young Africans tulikuwa na zaidi kama wachezaji watano hivi ambao huwa wanaanza, ambao huwa ndio maana hii inakuja tunasema kwamba kwa sisi Yanga hata yule aliyoko benchi haimaanishi kwamba yule anayeanza ndio bora zaidi kuliko yule aliyoko benchi, na ndio maana timu inakuwa inasajili wachezaji zaidi ya 11. Kwa hiyo walikuwa hawa ukipata nafasi unapambana, unajua mashabiki tunahitaji nini, na kweli ndicho alichokipambania kuhakikisha tunalipa kisasi. Hayo mambo tu wanasema sijui goli 5 goli 10 ngapi, ilikuwa ni kutoa ile hamasa kwa wachezaji wetu tu wapambane. Ila sisi kama Young Africans likiwa goli moja, hata wahenga waliwaza wakanena kakubalika, aliyekula kala japo kaonja. Kwa hiyo pwete ya pwete, goli moja pointi 3. Unaona, kwa hiyo tuna pointi kibao kede kede juu 53. Musonda. Oye, kuna ile mali alipoingia tu kwanza kitete. Timu nzima kitete. Wakapata kimuhemuhe. Mali kapigwa kaipokea kifoni, kaisogeza hivyo. Kaipokea nikasema yes, huyu ni mchezaji. Ujio Metacha Mnata, mimi niseme ya kwamba siku zote huwa naendelea kusisitiza kwamba hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote, isipokuwa mchezaji anakuwa yuko pale kwa mkataba. Mkataba wake ukiisha anaweza kaongeza au akasitisha au akaondoka hivyo. Kwa hiyo mimi nina imani kwa Metacha, na nikifuatilia kauli yake alivyozungumza ni kwamba alilitambua kwamba wananchi niliwakosea. Kwa hiyo kama aliwakosea wananchi, kuna jambo, kuna kitu kinachohitajika ili nizungumze nao. Pale kazungumza nasi, mambo yameisha, maisha yanaendelea. Yule ni mchezaji wetu, tunampokea kwa mikono miwili, maisha yanaendelea. Mtoto akiwa wako akikunyea kiganja, unakiosha tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, let me say, tumefurahi sana ujio wa Musonda. Wanakuambia baadaye
kubwa, haijalishi yupo fulani ndio ionekane mchezo utashuka labda geji au kufanyaje, isipokuwa tunazungumzia klabu kubwa siku zote matokeo huwa yanapatikana dakika yoyote na saa yoyote. Kubahatisha ile ambayo walibahatisha raundi ya kwanza, tunaweza tukasema kwa maneno mengine ambayo sisi tunazungumzia kama wakubwa, wale kama wadogo zetu wanamilikiwa na Waarabu. Halafu na sisi huku nako wakubwa zetu nako ni Waarabu. Kwa hiyo tuliwaonea huruma nafasi waliokuwepo, jamani, hebu jinasweni na nyie ili mbahatishe. Sio kusema walitufunga kwa uwezo wa yani tuwashindwe sisi. Kwa sababu sisi kushikilia bomba pako ufike mwisho wa safari, unaweza kukuta mikono imeshachomoka, mwili umeenda chini. Haya.
Benchi la ufundi na nashukuru sana wachezaji wangu wamejituma ipasavyo. Mpira kuna makosa, kuna mawili na kuna matatu. Leo tumeperform vizuri na tumeonesha stahiki ambao tulikuwa tunahitaji kwamba Yanga lazima ipate pointi tatu. Yanga lazima ipate pointi tatu. Pointi tatu tumezihitaji leo na tumefanikisha.
Sawa Maki.
Katika mchezo Metacha Mnata amerejea kutoka soka Yanga, mlimzomea, aliwatukana, aliwakejeli. Sasa mmempokea Metacha Mnata?
Mimi niseme hivi kwamba hakuna mwana mshabiki aina yote au mwanachama wote anamzomea Metacha Mnata. Hii itakuwa programu tu ya wengine. Metacha tumempokea kwa roho mzuri, kwa Metacha tumempokea kwa roho mzuri na ujumbe mzuri. Metacha ni mchezaji wa Yanga. Metacha jina kalipata kwa Yanga. Kwa ni mchezaji ambao yuko sahihi kwa sisi. Umeelewa?
Unazungumzaje usajili wa Yanga?
Usajili wa Yanga uko vizuri. Usajili wa Yanga uko vizuri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.